Wanashindwa kutumia fursa za online kama kuwatangaza. Hili unalizungumziaje?
Swali limekuwa gumu kidogo. Yeah.
Zamani miziki yetu ilikuwa inatutangaza au sanaa zetu zilikuwa zinatutangaza kupitia matamasha na nini na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi tunaona online, mitandao ya kijamii ni mingi ambayo msanii anaweza kuitumia ikamtangaza vizuri, lakini tunaona bado wasanii hawana huo mwamko wa kutumia social media.
Yeah. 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 Yeah.
Unalizungumzaje?
Mi labda niseme ni kwa sababu hivi vitu vyote vinakuwa, tuseme kwamba nyinyi mnajua mnapatikana mmoja mmoja, sio kama vile labda mtu anapopeleka video yake sehemu. Unajua sisi tushazoea tukipeleka video labda media, watu wengi watakokuwa majumbani wanapata kuangalia, lakini tukiangalia kwa watu kama nyinyi hapo ni watu ambao mna support kwenye ma YouTube, kwenye manini. Kwa hiyo kuna watu wa vijijini hawawezi kuona ile kazi yenu ambayo mnaifanya. Kwa hiyo sisi tunabaki kuangalia tu kwenye YouTube. Kwa hiyo mtu mpaka awe na simu kubwa, kwa asipokuwa na simu kubwa huwezi kumuelewa. Kwa hiyo kidogo inakuwa na changamoto, na ndio maana unaona inakuwa hivyo.
Nini kifanyike ili kuweza kurudisha ubora wa sanaa hususan za asili katika Tanzania?
Mimi ninachokiamini ni ili tuweze kurudisha sanaa yetu, kwanza sisi wenyewe tukubaliane na hali yoyote. Kwa maana mtu wa media amkubalie mtu ambaye ana host kwenye hizi media zenu ambazo tunazihitaje social media ya.
Social media.
Kwa hiyo kidogo sisi wote tukiwa moja katika hilo, kidogo inakuwa inatugea nguvu. Yeah.
Nagwa, kwanza nikwambie hongera, wamekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wamekuja kwenye usiku wa Said Fella.
Yeah.
Binafsi unahisi fahari kiasi gani kuwepo kwenye usiku huu?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna watu wengine pia hawajapata nafasi ya kufika. Kwa hiyo nimefika, lazima nimshukuru Mungu. Yeah.
Huenda Watanzania wangetamani wafahamu ukaribu wako na Mkubwa Fella upoje.
Mimi Mkubwa Fella amenilea katika ukuaji wangu wa sanaa yangu pia. Kwa hiyo mimi pia nimepitia kwenye mikono yake mzee wangu. Yeah.
Ina maana baadhi ya nyimbo zako Said Fella alishawahi kusimamia.
No, sio nyimbo kwa sababu mimi nilikuwa ya Moto Bendi inafanya kazi, mimi niko sehemu na nafanya mazoezi kwa ajili ya kazi yangu ya next. Kwa hiyo sikujua kwamba leo hii na ukubwa wangu huu nilokuwa nao, lakini nilipopitia najua kuna Said Fella babangu amenishika mkono, kuna Tini, kuna Mkojani. Kwa hiyo ni familia yangu ambayo imenilea kuanzia nilipoanzia game yangu. Yeah.
Watu wanalalamika wanasema Nagwa mtu wa movie, lakini siku hizi anapoa sana.
Yeah.
Diamond sio Diamond, Asake sio Asake.
Yeah.
Imekuwaje namna hii?
Hamna, kawaida tu ndugu yangu, kwa sababu ni kawaida. Vitu vyenyewe si vya kawaida hivi mwanangu, unakuwa na mapepe na vitu kama hivi.
Waigizaji lakini mambo haya hawana lakini.
Ya, tunatofautiana. Rika pia linachangia. Yeah, rika pia.
Role model wako ni nani wewe?
Mimi swali gumu sana umeniuliza.
Yaani kuna mtu ambaye ukimwangalia anavyo dress unavutiwa sana yani.
Bwana na wengi ambao navutiwa nao. Mimi mwanangu Meek Mill ndo wanangu ambao na wazoom sana. Yeah, wakina Asake, wakina Burna Boy ni watu ambao wanazoom pia kwenye harakati zao. Yeah.
Nagwa amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi huwa atoe nyimbo mara kwa mara, lakini akitoa nyimbo huwa ina kiki sana mjini.
Yeah.
Unahisi ana siri gani tofauti ambayo wengine hawana?
No, mimi nadhani ni upendo tu wa mashabiki ambao wananisupport kwa sababu wao ndo kila kitu, bila wao mimi sio kitu. Na ndio maana pia kazi zangu nikitoa basi unaona zinakuwa ziko value. Yeah.
Tutarajie ngoma mpya hivi karibuni, tunafungaje mwaka?
Nyingi sana, nyingi sana, na ngoma nyingi sana. Huu mwaka yani tunaenda kufanya mapinduzi. Katika huu mwaka. Yaani huu mwaka unapogeuka na sisi tunageuka. Yeah.
Lakini kabla ya kuaga mwaka, nini tutarajie kutoka kwako ambao mashabiki wako wana kiu ya kumuona Nagwa kama Nagwa?
Mimi niwaambie mashabiki zangu tumefanya kazi na Mkojani na walikuwa wanaangalia wanaona kwamba Nagwa afanye kazi na Mkojani, lakini this time tumekuja kufanya kazi na Mkojani na series yetu tunaanza kuitambulisha kabla mwaka kubadilika. Yeah.
Mkojani huyu ambaye watu wanasema Nagwa na Mkojani kama mambo tofauti kidogo.
No, yale ni maneno ya mashabiki kwa sababu sisi wote ni familia moja. Sisi yani hauwezi kutugombanisha. Na yani ni maneno tu. Unajua tunapokuwa familia tunafanya kazi sehemu moja, baadaye inapotokea changamoto watu hawajui, mashabiki washazoea kuwapelekea tu kitu, lakini unapoona kuna tofauti, Nagwa anafanya kazi zake, Mkojani kazi zake, wao wanachokihisi labda kuna mparanganyiko wote, lakini no, sio kweli. Yule ni mjomba wangu na mjomba ni mama. Yeah.
Mara mwisho Nagwa, kuna video imekuwa imezua sana taharuki kwenye mtandao. Nilikuona kama na manifongo, unahisi kama unamkolomea, unataka kumkunja hivi. Kitu gani kilitokea hapa na ulipaniki kweli ama ilikuwaje? Nusu apasuke kijana.
Yule ningempasua yule mtoto, yule mduanzi sana. Yaani tena asiingie kwenye miziki yangu kabisa kijana wangu yule. Yule mwanangu, lakini alizingua.
Ulimind pale.
Sijamani, nilikuwa namtania.
Au tutarajie kitu gani? Kuna show yote ambayo unaenda kuipiga jukwani ndani hapo?
No, nimekuja kuisalimia familia yangu. Kama nitapata nafasi, si unajua kuna wakubwa hapa, kwa hiyo ni heshima, lazima ni waheshimu wakubwa zangu.
Sawa, neno la mwisho kwa watu ambao wanamfuatilia Nagwa, wanampenda kinaga ubaga.
Bwana ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Bwana nitakufurahisha. Bwana mimi niwaambie mashabiki zangu, ndugu zangu, tuna vitu vikubwa sana tunavileta. Tuko na Hagra Company, tuko na Mkojani Gang, lakini pia hii yote ni familia moja. Kwa hiyo mashabiki zangu, watu wangu ambao mnakaa kusubiria kazi zetu, nao tunaenda kurelease kazi zetu YouTube huko, mkaangalie tunachoenda kukifanya. Ukiingia pale tu unamwangalia Instagram Nagwa, basi unanikuta nimevimba kama vile ngoma Nagwa.
Bless sana mzee wangu.
Ula ula baba, show kali, salute. Shukuru Mungu sana kwa sababu kuna watu wengine pia hawajapata nafasi ya kufika. Kwa hiyo nimefika, lazima nimshukuru Mungu. Yeah.
Huenda Watanzania wangetamani wafahamu ukaribu wako na Mkubwa Fella upoje.
Mimi Mkubwa Fella amenilea katika ukuaji wangu wa sanaa yangu pia. Kwa hiyo mimi pia nimepitia kwenye mikono yake mzee wangu. Yeah.
Ina maana baadhi ya nyimbo zako Said Fella alishawahi kusimamia.
No, sio nyimbo kwa sababu mimi nilikuwa ya Moto Bendi inafanya kazi, mimi niko sehemu na nafanya mazoezi kwa ajili ya kazi yangu ya next. Kwa hiyo sikujua kwamba leo hii na ukubwa wangu huu nilokuwa nao, lakini nilipopitia najua kuna Said Fella babangu amenishika mkono, kuna Tini, kuna Mkojani. Kwa hiyo ni familia yangu ambayo imenilea kuanzia nilipoanzia game yangu. Yeah.
Watu wanalalamika wanasema Nagwa mtu wa movie, lakini siku hizi anapoa sana.
Yeah.
Diamond sio Diamond, Asake sio Asake. Imekuwaje namna hii?
Hamna, kawaida tu ndugu yangu, kwa sababu ni kawaida. Vitu vyenyewe si vya kawaida hivi mwanangu, unakuwa na mapepe na vitu kama hivi.
Waigizaji lakini mambo haya hawana lakini.
Ya, tunatofautiana. Rika pia linachangia. Ya, rika pia.
Role model wako ni nani wewe?
Mimi swali gumu sana umeniuliza.
Yaani kuna mtu ambaye ukimwangalia anavyo dress unavutiwa sana yani.
Bwana na wengi ambao navutiwa nao. Mimi mwanangu Meek Mill ndo wanangu ambao na wazoom sana. Ya, wakina Asake, wakina Burna Boy ni watu ambao wanazoom pia kwenye harakati zao. Ya.
Nagwa amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi huwa atoe nyimbo mara kwa mara, lakini akitoa nyimbo huwa ina kiki sana mjini.
Ya.
Unahisi ana siri gani tofauti ambayo wengine hawana?
No, mimi nadhani ni upendo tu wa mashabiki ambao wananisupport kwa sababu wao ndo kila kitu, bila wao mimi sio kitu. Na ndio maana pia kazi zangu nikitoa basi unaona zinakuwa ziko value. Yeah.
Tutarajie ngoma mpya hivi karibuni, tunafungaje mwaka?
Nyingi sana, nyingi sana, na ngoma nyingi sana. Huu mwaka yani tunaenda kufanya mapinduzi. Katika huu mwaka. Yani huu mwaka unavogeuka na sisi tunageuka. Yeah.
Lakini kabla ya kuaga mwaka, nini tutarajie kutoka kwako ambao mashabiki wako wana kiu ya kumwona Nagwa kama Nagwa?
Mimi niwaambie mashabiki zangu tumefanya kazi na Mkojani na walikuwa wanaangalia wanaona kwamba Nagwa afanye kazi na Mkojani, lakini this time tumekuja kufanya kazi na Mkojani na series yetu tunaanza kuitambulisha kabla mwaka kubadilika. Yeah.
Mkojani huyu ambaye watu wanasema Nagwa na Mkojani kama mambo tofauti kidogo.
No, yale ni maneno ya mashabiki kwa sababu sisi wote ni familia moja. Sisi yani hauwezi kutugombanisha. Na yani ni maneno tu. Unajua tunapokuwa familia tunafanya kazi sehemu moja, baadaye inapotokea changamoto watu hawajui, mashabiki washazoea kuwapelekea tu kitu, lakini unapoona kuna tofauti, Nagwa anafanya kazi zake, Mkojani kazi zake, wao wanachokihisi labda kuna mparanganyiko wote, lakini no, sio kweli. Yule ni mjomba wangu na mjomba ni mama. Yeah.